Mwana HAS_BILLION, watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu Diamond Platnumz atafunguka na kuongea nini juu ya sakata ambalo limewakuta vijana wake, namzungumzia Rayvanny, lakini bila kumsahau pia Harmonize, na ambalo limehusishwa zaidi na familia ya Frida Kajala akiwa ni mtoto wake Paula pamoja na Frida Kajala mwenyewe, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya mambo ambayo yanaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii, polisi, lakini pia kwenye maisha ya Watanzania wote wakiwa wanazungumzia kuhusiana na lile sakata, basi watu walikuwa wanahitaji ufahamu Diamond Platnumz atakuja kuzungumza nini mara baada ya hilo sakata kuweza kujitokeza, kwa sababu ukimya ulikuwa ni mwingi na karibia kila mwana HAS_BILLION alikuwa anatamani sana kusikia kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea. Sasa Diamond Platnumz siku ya jana alifanikiwa kuweza kuwa sehemu ya watu ambao waliulizwa maswali na moja kati ya watangazaji wa kituo cha TV cha Wasafi TV, lakini bila kusahau pia Wasafi FM. Namzungumzia mtangazaji ambaye aliweza kupata nafasi ya kuambatana naye wakati Diamond Platnumz alipokuwa anasafiri akiwa anaelekea airport tayari kwa ajili ya kwenda kutimiza mipango ambayo yeye binafsi alikuwa tayari ameshaiandaa. Mimi mara baada ya kuweza kukutana na hili nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kesi ambayo inaendelea, lakini pia mchakato mzima wa mambo ambayo yanazungumziwa, ili kila mwana HAS_BILLION naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijakupeleka huko, ningalitamani nikurudishe hapa. Harmonize aliweza kuandika hii taarifa kwa umma, akasema video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinaonesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine na kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua na kunidhalilisha na kuiharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi, itoshe kusema kwamba sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale ambayo yanaonekana. Lakini hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano, na nikiwa na mtu ninazungumza na mtu wako. Yani ikiwa mtu unazungumza na mtu wako ni kawaida, na wakati wowote ule huwa tunazungumzia mahala popote pale. Kwa hiyo sitaki kujua aliyetengeneza ni nani na kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia tena, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na hata tamaa zinazoathiri watu wasio na hatia. Hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao pengineo maybe hautawaona tena Instagram, watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili wawe mwiko na sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini kuhakikisha tembo anakuwa salama. Kufuatia kauli hii ambayo Harmonize aliwahi kuitoa, basi watu wengi walitamani kusikia Diamond Platnumz atazungumza nini, kwa sababu vijana wake ndio hivyo wameshakwaruzana, lakini pia Baba Levo akiwa ni sehemu ya mwajiriwa wake pia ameingizwa kwenye case. Mmoja kati ya wasemaji wake pia Juma Lokole akawa ameambatanishwa kwenye case. Nini Diamond Platnumz atakuja kuzungumza mara baada ya hayo maneno yote kuweza kujitokeza? Lakini vipi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz mwenyewe pia anahusika? Sasa Diamond Platnumz amefunguka na kuweka wazi ya kwamba yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii sio kwamba hayaoni, anayaona na anatambua, lakini yeye pale alipo asingalitamani kuzungumza chochote kuhusiana na hayo, kwa sababu for this time around anaendelea na shughuli zingine ambazo inabidi ziwekwe sawa ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Kwa kifupi, amegoma kutoa kiki juu ya kile ambacho kinaendelea, amekataa kuzungumzia juu ya yale ambayo yanazungumziwa, lakini yeye yuko tayari kuweza kutimiza majukumu mengine ambayo hana budi kuweza kuyatekeleza.
Mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawa hatambui ama hafahamu kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ni CEO, msimamizi mkubwa pia wa makampuni yanayoenda kwa jina la Wasafi Media, lakini amekuwa pia ni sehemu mojawapo ya wasimamizi wa kikundi cha mziki cha WCB, ambapo yeye mwenyewe pia amesimama kama mwanamuziki ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba mziki wake pia unaenda level zingine. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita kuhusiana na Diamond Platnumz ama hata kuhusiana na msanii mwingine yeyote yule, na kuhusiana zaidi na sakata zima la Paula, Kajala, Rayvanny, Harmonize, basi ningesema sina budi kusogezea hii story nayo pia waweze kuitambua kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Huyo Diamond Platnumz alichoamua kufanya kwa upande wake yeye, kwanza ni kukataa kulizungumzia hili swala kwa sababu tayari ni swala lililokuwa liko chini ya usimamizi wa sheria na tayari sheria imeshaanza kufanya hatua zake ama kufuatwa. Jeshi la polisi wameshazungumza, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kulisikiliza pia tamko ambalo waliweza kulitoa juu ya watu ambao wanashikiliwa, wamehojiwa na tayari taratibu za uchunguzi wa kina zaidi zinaendelea, ambapo walitajwa watu zaidi ya watatu. Alitajwa Raymond ambaye ni Rayvanny na akawa ametajwa kwamba ni kijana ambaye sasa hivi ametimiza umri wa miaka 27, na akawa ametajwa pia Harmonize mwenyewe akiwa ndo mtu ambaye ameweza kufungua mashtaka hayo, lakini pia akiwa ni sehemu ya watu ambao pia wako ndani ya mkondo huo, lakini bila kumsahau pia Juma Lokole ambaye amefananishwa kuwa Juma Lokole kwa sababu kuna jina ambalo limetajwa mle ndani na watu wanasema ni Juma sababu lina jina la Juma. Lakini pia mara baada ya hilo jina kuweza kutajwa ndani, pia akawa ametajwa mrembo anaitwa Catherine, na mara baada ya mrembo Catherine kuweza kutajwa akawa ametajwa pia mtu mwingine mrembo anaitwa Frida Kajala ambaye naye pia ni sehemu ya watu ambao wameweza kuingizwa mle. Kwa hiyo listi tayari imeshatolewa na watu walikuwa wanategemea kusikiliza ni nini ambacho kitaendelea kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wake tu mwana HAS_BILLION ni kuinform ya kwamba amekataa rumors ambazo zinaendelea na hayuko tayari kuzungumzia mambo ambayo yako chini ya mkono wa sheria. Kwa hiyo sheria itafuatwa, na sasa hivi tunategemea kuona nini ambacho polisi watakuja nacho mara baada ya kuweza kuhitimisha swala lao la uchunguzi. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha kuna swala ambayo inakupita, nitaendelea kukuweka karibia na kila update, na wewe endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.